Ernest Ndunguru.
Baada ya kupata tabu umeona huja kupata raha.
Kwanza umeona shati pale usifie. 900,000, 900,000, 900,000 baba. Imelala hiyo 900,000 hii. Wewe sosi baba unaingia kaburini uvai. Koti lake lipo nyumbani limekaa koti lake. Huwezi kuvaa. Na asili ya shati ukivaa uwe na umeme kama umepaki.
Kwa umeme upo.
Upo kule. Fungua kuonyeshe.
Babu, mateso yanaendelea.
Sio mateso. Ni yale ya kawaida. Sisi watu wa Simba. Nisikilize sosi. Mtu wa mpira kuna matokeo lazima upitie. Uchungu kuna muda, furaha. No, uchungu furaha. Sisi tuna roho ngumu. Sisi tuna roho ngumu.
Kwa mnakubali.
Sisi tuna roho ngumu. Tunajua mazingira tunayopitia ni mapito, kwa sababu Simba tumetoka mbali sisi. Simba tumepita matokeo magumu zaidi ya matokeo haya. Hatuwezi kutishika na matokeo haya. Tunajua kwamba mpira ni mahesabu. Ukisikia ile statistical of data football, mathematical football ndio hii Ukisikia mathematical of football ndio hii.
ambayo mnapitia Simba.
Nikupigie mahesabu ya mpira.
Nipigie mahesabu.
Yanga na tiketi ya go and return. Go ashapigwa, return anakuja kupigwa. Atakuwa anabakisha mechi ngapi? Anafuata Farabat anapigwa. Akija hapa anarudi wapi? Nyumbani. Anakuja kufanya nini? Kutoa sare. Atakuwa na pointi ngapi? 5. Ataenda. Mathematical football. Simba anaenda kushinda mechi zote tatu.
Wakati
Simba, keep quiet. Listen to me.
Mnashinda zote tatu wenzenu.
Listen to me. Listen to me. Simba karibu nyuma, Yanga anaharibu mbele. Sisi tunaenda kushinda mechi zote ngapi? Tatu. Na ndio timu pekee kutoka Tanzania inaenda robo finali. Hautoamini.
Kwa hao wenzenu watakuwa washindi.
Nani?
Au Stade Malien, Esperance na
Sisi tushatengeneza mipango yetu, ndio maana tunasua kikosi. Tunaleta wachezaji hatari. Mwalimu wa Pacome leo kaja katambulishwa, hujamuona? Pacome katambulishwa Simba. Kaja na zile chake kwa anamfundisha Pacome kwa. Kaja nazo.
Leo hapa vipi ya umeiona ya moto?
Mimi nimeangalia Yanga ikiwa inacheza uwanjani. Unajua football nyinyi mnaangalia kwenye upande wa matokeo. Mimi naangalia katika flow ya uwanjani. Yanga flow yake uwanjani ya kawaida na mchezaji mmoja tu peke yake ambaye ndio mwenye uwezo mkubwa, unaweza ukamuona akawa anafanya vitu vikubwa. Nimemuona Okeo, nampongeza. Okeo ni mchezaji mzuri. Okeo ni mchezaji mzuri, ana uwezo, unamwona kabisa akiwa anacheza uwanjani ana dribble, unamwona ni mchezaji mwenye uwezo, mwenye passion. Mtu mzuri huwezi kuto kumsifia, umeelewa vizuri. Lakini mimi nikiangalia Yanga ikiwa na flow uwanjani, sioni kufuzu robo finali klabu bingwa. Flow ya Yanga, wewe si unajua mpira sasa. Flow ya Yanga uwanjani sioni kifuzu robo finali. Flow
hiyo hiyo ndio imepatia alama 4.
Zinaganda kama barafu. Zinaganda kama barafu shehe. Haziwezi kupita. Atakuja kupata moja ya mwisho, 5.
Wapi hiyo?
Ndio hata nakumaliza nayo yule mjomba sana kuja kwa kucheza naye hapo hapo. Atamaliza naye pointi ngapi? 5. Sikiliza, kama ulimwangalia Mwarabu National kipindi anacheza na Yanga, Mwarabu alimwachia Yanga acheze. Tafsiri yake ni nini? Alimwachia nafasi tumuone na uwezo gani? Uwezo hamna, ability imeishia chini. Simba anaenda kufuzu robo finali Sostenes.
Depu umemwona?
Nimemwona.
Ni mtu eh?
Ila sisi tuna mtu zaidi.
Depu kwanza, kwa Depu
Tuna Msenegali, kuna Msenegali yupo pale. Anapita kwenye chagua. Kwa nini? Msenegali hujamuona? Wewe no, Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Msenegali hujamuona?
Kafunga magoli mangapi?
Kacheza mechi moja, mechi kubwa.
Mwenzako Depu alicheza moja.
Mechi kubwa moja kule na Waarabu alicheza mechi kubwa, alifanya nini? Kaikwa mfukoni.
Kwa Depu.
Yaani Depu unamwona mechi na Dodoma Jiji.
Kwa Depu
Depu na Mashujaa. Kwa Waarabu, Depu na Mashujaa. Dodoma Jiji Waarabu kule Depu hayupo. Wewe acha mpira upo hivyo wewe. Kuna wenyewe wenye mpira wao. Nisikilize, wapo wa Senegali wenye mpira wao, Senegal. Wewe wa Senegali wapo wenye mpira wao.
Senegali?
Wa Senegali wapo.
Senegali?
Wa Senegali wapo wenyewe. Wenye mpira wao, wenye football yao wapo.
Wapo hapo. Shughuli zao zinafahamika.
Sasa wewe sawa, Depu. Wewe Depu umemwona wapi? Wewe Depu umemwona wapi?
Depu.
Umemwona mechi gani? Mashujaa. Mechi Mashujaa na Dodoma Jiji. Hawa wajomba wamecheza na Waarabu juzi, umemwona Depu? Wachezaji wenyewe wapo. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka unamwona kwenye boksi.
Wewe unataka kusemaje?
Nasemaje, kuna wachezaji wenye mpira wao wa Afrika. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka unamwona kwenye boksi. Unamwona akiflow, unamwona akicheza, unamwona akifanya panchi zake. Unamwona Mwamba Lusaka, unasema Depu. Huu bet. Huu Depu.
Wachezaji wao washaanza kulipa dirisha dogo, wameshaanza kuonesha kile ambacho Hata Depu pia na magoli mawili.
Wapi? Umeona wapi? Wapi?
KMC.
Wapi umemwona?
KMC.
Mechi gani?
Ya ligi kuu.
Mechi hizi za ndonono si chururu.
Eh? Maana Dodoma wamewapima.
Sawa, ndonono si chururu. Wapo wenyewe wenye mechi zao sasa tunakutana nao. Au kina Faba tunakutana nao, kina National. Yaani National, mechi ya National na Yanga Depu muoni wala muone Okelo.
Tunamaliza msimu sisi ndio kufuzu. Pointi 4 zinaganda kama barafu. Ushaona barafu zinaganda.
Wewe pointi ngapi zinaganda kwako?
Zile pointi 4 zina kama barafu.
Yanga Afrika mwenye pointi 4 haendi na.
Kakata tiketi ya gondi litani. Kapigwa na Mwarabu, anakuja anapigwa tena hapa na Mwarabu. Anaenda kufuata Farabati, anapigwa na kutoa sare na pointi 5. Atafuzu aende wapi? Mahesabu leo kupigia Yanga hawezi kufuzu kwa njia yoyote. Sisi ndio tunajua football ya Afrika. This is football of Africa.
Toa ahadi. Weka dau. Weka dau.
This is football of Africa. Yaani anaenda kule Yanga kashapigwa, anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Farabati, anatoa sare mpaka na pointi 5. Enough.
Tukufanyeje?
Enough.
Tukifuzu tukufanyeje?
Enough. Enough.
Toa ahadi.
Hakuna timu itafuzu kwenye fainali zaidi ya Simba.
Tukufanyeje?
Hakuna timu itafuzu.
Tukufanyeje?
Hadi ya nini? Mimi sio shetani wa Yanga. Hadi ya nini? Mimi shetani wa Yanga ndio hadi. Yanga isubirie Simba ione.
Utamu wewe.
Isubirie Simba ione. Tuna picha zenu, tuna picha zenu. Tuna picha zenu nitaposti. Nitaposti na picha zenu nitaposti.
Takia utamu wewe shauri yako.
Na picha nitaposti kwa sababu Mmasai wa kike ananyoa, Mmasai wa kiume anasuka. Mkongo wa kike ajichubua, wa kiume anajichubua. Usishangae Nigeria akivaa kile kitu. Wakizidi kuongea tuna picha zao tutaposti. Wanavaa vikuku. Tunazo, wanavaa vikuku.
Wakina nani?
Waishi hapo hapo. Mkizidi kumchafua mchezaji wetu tunaposti. Yaani wakimchafua mchezaji wetu akizidi, tuna picha zao wamevaa vikuku tutaposti. Yaani wakizidi, hii ni onyo. This is warning. This is warning. Mkijaribu kumchafua tena mchezaji wetu, tutaposti picha zenu mmevaa vikuku mkiitwa na matajiri wenu huko.
Kwani waandishi mlindeni huko.
Sasa endeleeni kumchafua mchezaji wetu.
Wamlinde huko.
Tunaangalia tu. Endeleeni kumchafua. Waendelee kumposti. Tutaposti na picha zao, niwaonyeshe. Niwaonyeshe picha moja. Niwaonyeshe. Kwa sababu wanamchafua mchezaji wetu. Wanakujua wanavyomposti yule mchezaji, wanamzofisha. Wakati sisi tuna wachezaji, picha za wachezaji wao wamevaa vikuku. Tuna picha za wachezaji wao wanaitwa huko kwa majukwaa kwa matajiri, tunazo.
Kaogeni na Mama Samia, nyie mmemkosea mama. Simba mmemkosea mama, kaogeni na mama.
Maliza. Aingie mwingine faki hapa.
Mandala.